Huu mmea ambao unauona hapa, huu mmea unaitwa beetroot. Ukiung'oa kama hivi unakutana na hiki kiazi hiki hapa chini. Sasa hiki kina kazi kubwa sana au kina umuhimu mkubwa sana kwenye ufugaji wa kuku. Nitakwenda kukuambia umuhimu wa hiki kiazi cha beetroot, lakini pia namna ambavyo unaweza ukakiandaa kwa ajili ya kuku wako. Tukianza na faida ya hichi kiazi cha beetroot ambacho unakiona hapa. Kwanza kabisa hiki huwa kinaongeza damu. Tunajua damu ina umuhimu mkubwa sana kwa kuku. Kwa mfano kuku wakikosa damu huwa wanadhoofika, na unaweza ukaligundua hili kwa wale kuku ambao wanataga. Kuku ambao wanataga huwa wanahitaji damu kwa wingi sana. Kwa hiyo kama wamepungua damu, unaweza ukakuta wanataga mayai ambayo yanakuwa na vidoti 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 kama vyekundu hivi, ujue kwamba wana upungufu wa damu. Hivyo unaweza ukasababisha pia utagaji wa kuku ukawa sio mzuri. Faida nyingine ya hii beetroot, hii juisi yake ukitengeneza, nitakuja nikuelekeza namna ya kutengeneza juisi ya beetroot. Ni kwamba huongeza hamu ya kula hasa kwa wale kuku wagonjwa. Kama tunavyojua kwamba kuku wakiwa wagonjwa wengi sana utakuta wamekaa kwenye kona, wanasinzia, hawataki kula. Kwa hiyo endapo utawapa hii juisi ya beetroot au utawachanganyia kwenye maji ambayo wanakunywa na wakanywa haya maji, basi watapata ile hamu ya kuweza kula chakula. Na faida nyingine ya hii beetroot ni kwamba huwa inaongeza kinga kwa kuku kama utatumia kwa kuku aina zote, yani ukitumia kwa broiler, kuku wa kienyeji, kuku wa mayai, basi inaongezea kinga, kinga zao zinakuwa juu na hivyo kuwafanya wasipate magonjwa kirahisi kabisa. Lakini pia hudhibiti minyoo. Hii beetroot huwa inaondoa minyoo kwa kuku. Minyoo kama tunavyojua ina athari kubwa sana kwa kuku. Kwanza inasababisha kuku kuto kukua vizuri, na jambo jingine ni kwamba minyoo huwa inasababisha kuku anakuwa anakula sana. Kwa hiyo hata gharama za chakula unaweza kuwa unatumia kubwa sana. Sasa hapa inaweza ikasababisha kuku akawa anakula sana au kuku wasiwe wanakula sana kutokana na minyoo kuwazidia. Kwa hiyo unaweza ukatumia beetroot kwa ajili ya kuondoa minyoo.
Sasa jambo jingine ambalo beetroot inafanya, na mara nyingi sisi hapa shambani huwaga tunatumia kwa ajili ya hicho kitu, ni kwamba inaongeza utagaji kwa kuku. Yaani hili jambo
Ni muhimu sana. Kama kuku wako hawatagi vizuri, kwenye mchanganyo ukawachanganyia beetroot, ukawachanganyia kitunguu saumu, ukawachanganyia na pilipili na tangawizi, basi hao kuku watataga sana. Yani utaokota mayai mengi sana. Na kitu tu cha kuzingatia ni kwamba wapatie chakula bora. Kwa hiyo kama kuku wako walikuwa hawatagi vizuri, na kuna muda kuku kawaida waga pale wakianza kutaga wanaanza kutaga mayai madogo, wanataga mayai madogo kwa muda fulani, wanaweza wakakutagia mayai kwa muda wa miezi miwili au mwezi mmoja. Baadaye huwaga kama vile wanakuwaga kama vile wamesimama wameacha kutaga. Sasa pale ni kipindi ambacho kuku huwaga wanaingia kwenye hatua nyingine ya utagaji, ndio maana wanakutaga kama vile wamesimama. Sasa ili kuwafanya kile kipindi waendelee kutaga vizuri, unatumia huu mmea wa beetroot. Huu mmea wa beetroot utawafanya kuku wako watage vizuri, na hata hapa mwanzo ukianza kutumia huu mmea wa beetroot kwa ajili ya kuku wako, utawafanya kuku wako wasitage vile viyai vidogo vidogo sana. Nadhani vile viyai huwaga mnaviona kuku wanapokuwa wanaanza kutaga. Kwa hiyo watakuwa wanataga mayai ambayo yanakuwa yana saizi sahihi. Na hii kitu hufanya ukiwapa hii juisi ya beetroot kuku wako, inawafanya kile kiini cha yai kinakuwa na unjano mzuri sana, kwa sababu pia beetroot ipo na vitamini kwa wingi. Kwa hiyo itasaidia kufanya kiini kiwe cha njano. Na kitu kingine ni kwamba hii beetroot huwa inaondoa sumu kwenye mwili wa kuku. Kama Kwa mfano labda kuku wako umetumia sana hizi dawa za viwandani ambazo zinatengenezwa, inafikia sehemu unakuta kuku hawasikii kabisa dawa, yani wanaumwa mafua, unawapa dawa za mafua ambazo zinatibu vizuri kabisa mafua, lakini wanakuwa hawasikii. Ni kwamba mwili wao umejenga usugu, yani una sumu ndani yake. Kwa hiyo ukija kutumia hii beetroot inaziondoa hizi sumu zote ambazo zipo kwenye mwili wa kuku. Sasa kuna namna ya kutumia hii beetroot. Kwa mfano beetroot hii ambayo unaiona hapa, hii hapa ukiing'oa, hii hapa ukiipima inayo kama gramu 400 hivi, karibia nusu kilo. Kwa hiyo hii sasa unaitengeneza vizuri, unaiblend vizuri kabisa, unaiosha. Nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza, lakini wastani wa hiyo hapo inawekwa kwenye maji lita 10. Unaweza ukaongezea na kitunguu saumu kimoja kizima ili iweze kufanya kazi vizuri. Japo hichi kitunguu saumu ni hiari, unaweza ukaweka au usiweke. Kama utahitaji tiba yako ifanye kazi vizuri zaidi, basi weka beetroot moja kama hiyo niliyokuonyesha hapo, kitunguu saumu kimoja na tangawizi moja. Hivi vitu, huu mchanganyo huu utafanya ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Huu mchanganyo hakikisha una ublendi, na kama unaweza ukamenya maganda, japo ukiosha tu unatosha. Ukiosha vizuri usiwe na udongo, maanake hiki ni kiazi kinapatikana chini, kinatosha vizuri kabisa kama hivyo ambavyo nimekuelekeza. Unaweza uka blend au unaweza ukatwanga kwenye kinu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaandaa. Lakini tu ninakukumbusha sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji. Tunakuelekeza jinsi ambavyo unaweza ukawafuga kuku tokea hatua ya mwanzo kabisa wakiwa vifaranga wadogo mpaka kuku wakubwa. Pia tunaelekeza hapa shambani tunao kuku wa aina tofauti tofauti. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 8,000. Hii ni ada ya muda wa miezi miwili. Unaweza ukatutafuta kupitia namba ya WhatsApp ambayo unaiona hapo juu. Lakini pia tunavyo hivi vitabu. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji. Huu ni mwongozo kwa wale wafugaji wa kuku chotara. Kuna kanuni bora sana za kuchanganya chakula kwa kuku wako ili kuweza kupunguza gharama za ufugaji. Tunacho hicho kitabu cha ufugaji wa broiler. Hicho kina mwongozo, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukawafuga broiler, na humo ndani kuna kanuni kabisa ya kuwachanganyia chakula kuku wa broiler ili waweze kukua kwa haraka zaidi, na hii gharama yake ni nafuu kabisa kutengeneza kwa ajili ya kupunguza gharama za ufugaji wa broiler. Tunacho kitabu cha tiba za asili. Hicho kinazungumzia namna ambavyo unaweza ukatengeneza tiba za asili, lakini pia kuna booster za kuwafanya kuku wako watage vizuri, kuwafanya kuku wa broiler wakue kwa haraka. Na hapo mwisho kabisa tunacho kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Hiki kina mwongozo wote, kitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukawafuga kuku wa kienyeji, kama unataka kuanza kufuga kuku wa kienyeji, kama unafuga kuku wa kienyeji, namna ya kujenga mabanda, namna ya kutengeneza tiba kwa ajili ya kuku wa kienyeji, na namna ya kuwapa chanjo kuku wa kienyeji, tena chanjo zote za asili na chanjo za dukani. Utachagua wewe tu chanjo gani utakuwa unazitumia. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja hapo kinauzwa shilingi 10,000. Na unaweza ukakipata kwa kuwasiliana na sisi ili tukutumie WhatsApp, maanake hiki kitabu kipo kwenye mfumo wa soft copy. Kwa hiyo tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Na mwisho kabisa, kama unataka kuwasiliana na sisi unaweza ukabonyeza hapo kwenye hiyo alama ya WhatsApp, moja kwa moja itakupeleka kwenye WhatsApp na tutawasiliana.